Siku muhimu sana katika historia ya bunge letu leo. Katibu,
Hoja za kamati. Azimio la Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kanuni za Bunge kuhusu marekebisho ya kanuni za Bunge.
asante sana. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Spika. You have the floor.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba yako kama mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kanuni, naomba kuwasilisha azimio la Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kanuni za Bunge kuhusu marekebisho katika kanuni za kudumu za Bunge. Maelezo haya yanatolewa chini ya kanuni ya 155 fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 155 fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu azimio la Bunge kuhusu marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge. Kwa sababu ya muda, naomba maelezo yangu yote yaingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kukupongeza kwa dhati kwa utayari na juhudi zako zilizowezesha Kamati ya Kudumu ya Bunge kupitia kanuni zetu na kuandaa mapendekezo ya marekebisho ya baadhi ya kanuni za kudumu za Bunge. Mapendekezo hayo yanalenga kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa uendeshaji wa shughuli za Bunge kwa kipindi ambacho kanuni hizo zimekuwa zikitumika. Sambamba na hilo, nitumie fursa hii kukupongeza kwa dhati kabisa kwa maono na ubunifu wako katika kubuni mbinu mbalimbali za uendeshaji wa shughuli za Bunge na hasa katika mazingira ambayo kanuni zetu zilikuwa kimya. Ni ukweli usiofichika kwamba ubunifu wako umetuwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali za uendeshaji wa Bunge, hasa wazo lako la Bunge mtandao. Mheshimiwa Spika, kuna wakati huwa najiuliza, usingekuja na wazo la Bunge mtandao, bunge letu tungeendesha vipi kipindi hiki cha COVID-19? Mheshimiwa Spika, kwa niaba yako niwashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati yako ya kudumu ya Bunge na sekretarieti ya kamati chini ya uongozi thabiti wa katibu wa Bunge ndugu Stephen Kagaigai kwa uzalendo na moyo wao wa kujituma uliofanikisha zoezi la kuandaa mapendekezo ya marekebisho ya kanuni za Bunge ambayo leo ninayawasilisha kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa na Bunge. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na serikali kwa ujumla kwa ushirikiano aliotupatia sisi viongozi wa Bunge na wabunge wenzetu katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Binafsi, Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuonesha imani yake kwangu kwa kuniteua kuwa mbunge na hatimaye kuchaguliwa na wabunge wenzangu kuwa naibu spika wa bunge hili. Nafasi hii imeniwezesha siku ya leo kuwasilisha mbele ya bunge hoja hii muhimu katika uendeshaji wa shughuli za bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua pia fursa hii ili kuwashukuru sana wananchi wenzangu wa mkoa wa Mbeya kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa na wanaendelea kunipa wakati ninapotekeleza majukumu yangu kwa kipindi chote cha ubunge wangu. Hakika ninajivunia mafanikio ambayo tumeyapata kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, kipekee naishukuru familia yangu, hasa mume wangu James Andilile Mwenyekule na watoto wetu kwa kunivumilia katika kipindi chote cha ubunge wangu na kwa kunitia moyo wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu. Nasema kweli, bila upendo, sala na uvumilivu wao kazi hii ingekuwa ngumu sana. Itoshe tu kusema nawapenda sana na ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nitoe maelezo ya maeneo yanayohitaji maboresho ya msingi katika kanuni zetu.
Mheshimiwa Spika, katika kuboresha uendeshaji wa shughuli za Bunge, kamati imebaini kuwepo kwa maeneo machache yanayohitaji kufanyiwa marekebisho ya kanuni kama ifuatavyo. Kwanza ni utaratibu wa kumwita au kumrejesha nchini mbunge au mjumbe katika vyombo vingine vya uwakilishi aliyechaguliwa na Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mikataba inayoanzisha vyombo mbalimbali vya uwakilishi, Bunge limepewa mamlaka ya kuchagua wabunge au wajumbe kwenda kwenye vyombo hivyo vya uwakilishi kama vile SADC PF, IPU, PAP, EALA, CPA na kadhalika. Pamoja na Bunge kuwachagua wajumbe au wabunge hao kuwakilisha nchi yetu, kanuni za Bunge hazijaweka masharti ya kuwezesha Bunge kumwita au kumrejesha mbunge au mjumbe anayeweza kuwa a. Ameshindwa kumudu majukumu yake kwa sababu za ugonjwa; b. Amekuwa na mwenendo usiofaa na unaodhalilisha nafasi anayoitumikia; au c. Ameshindwa kutetea na kuzingatia maslahi ya nchi wakati akitekeleza majukumu yake. Ili kupatikana kwa suluhisho la mapungufu haya, inapendekezwa iwepo kanuni inayoweka utaratibu wa kumwita au kumrejesha mbunge au mjumbe ili mbunge au mjumbe husika aweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu, ambapo akipatikana na hatia bunge liweze kumpa adhabu ya karipio au kumwondoa mjumbe au mbunge husika kwenye nafasi ya uwakilishi kwa azimio la bunge. Inatazamiwa kuwa utaratibu huu utasaidia kudumisha nidhamu na uzalendo kwa wabunge ama wajumbe wanaochaguliwa na bunge, na pia utalipa bunge uwezo na sauti juu ya wawakilishi wao. Pili ni masharti kuhusu makosa ya kinidhamu. Na Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha uhai wa bunge hili la 11 tumeshuhudia ongezeko kubwa la vitendo vya makosa ya kinidhamu kwa baadhi ya wabunge. Aidha, vitendo hivyo vilijirudia rudia, hivyo kuathiri taswira na kushusha hadhi ya bunge kwa ujumla wake. Kutokana na hali hiyo, inapendekezwa eneo la amani na utulivu bungeni liboreshwe kwa makosa na adhabu kugawanywa katika makundi matatu kwa kuzingatia aina ya kosa na adhabu anayoweza kupewa mbunge anayetenda makosa kama ifuatavyo. Kwanza ni utovu wa nidhamu. Kosa hili litachukuliwa kama ni kosa dogo. Mfano wa kosa la utovu wa nidhamu ni mbunge: moja, kutishia kutumia nguvu kwa mbunge au mtu mwingine ndani ya ukumbi wa bunge au kwenye kamati. Pili, kukiuka mwongozo wa spika uliotolewa kwa mujibu wa kanuni ya 64 fasili ya pili. Au tatu, kukiuka masharti ya kanuni za bunge ambayo kwa maoni ya spika kitendo hicho ni utovu wa nidhamu. Adhabu: inapendekezwa mbunge anayetenda kosa la utovu wa nidhamu aadhibiwe na spika kwa kupewa onyo au kutolewa nje ya ukumbi wa bunge au mbunge kusimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge visivyozidi 10. B ni utovu mkubwa wa nidhamu. Kosa hili litachukuliwa kama ni kosa kubwa zaidi ya kosa la utovu wa nidhamu uliotajwa awali. Mifano ya kosa la utovu mkubwa wa nidhamu ni mbunge: moja, kudharau uamuzi au maelekezo ya spika; pili, kufanya au kusababisha vurugu wakati shughuli za bunge zinaendelea; tatu, kufanya kosa ambalo alikwisha adhibiwa kwa mujibu wa kanuni ya 73; nne, kupiga kura zaidi ya mara moja ya uamuzi wa hoja; tano, kukataa kufafanua au kuondoa maneno yasiyo ya kibunge au kukataa kuomba radhi licha ya spika kumtaka kufanya hivyo; sita, kutenda kosa la utovu wa nidhamu wakati wa hotuba ya mgeni mashuhuri; saba, kumshambulia, kumtukana au kutoa ishara ya matusi dhidi ya mbunge mwingine au wageni wanaotembelea bunge au mtu mwingine ndani ya ukumbi wa bunge au kamati. Nane, kujaribu au kuvuruga msafara wa spika anapoingia au kutoka ukumbini. Na tisa, kufanya kitendo chochote kinachoshusha hadhi ya bunge. Adhabu: inapendekezwa mbunge anayetenda kosa la utovu mkubwa wa nidhamu asimamishwe kuhudhuria vikao visivyozidi 15 iwapo ni kosa la kwanza, au kusimamishwa vikao visivyozidi 20 ikiwa ni kosa la pili, au kupewa adhabu nyingine yoyote itakayopendekezwa na kamati ya maadili. Tatu ni utovu wa nidhamu uliokithiri.
Kosa hili litahesabiwa kuwa ni kosa kubwa zaidi ya makosa hayo mengine. Mifano ya kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri ni mbunge: moja, kujaribu kumshambulia au kumshambulia spika au mgeni mashuhuri bungeni. Pili, kujaribu kuondoa au kufanya kitendo chochote cha kuondoa siwa mahali pake. Tatu, kutukana au kutoa ishara ya matusi kwa spika au mgeni mashuhuri. Nne, kusababisha vurugu ambazo zitasababisha shughuli za bunge kuahirishwa. Na tano, kurudia kutenda kosa la utovu mkubwa wa nidhamu zilizoainishwa chini ya kanuni ya 74. Adhabu. Inapendekezwa mbunge aliyetenda kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri apewe adhabu au achukuliwe hatua zifuatazo. Kwanza ni kusimamishwa kuhudhuria mikutano isiyopungua miwili na isiyozidi mitatu. Pili, adhabu nyingine itakayopendekezwa na kamati. Au tatu, bunge kuazimia kwamba shauri hilo lishughulikiwe kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ambapo mbunge husika anaweza kupewa adhabu ya kufukuzwa ubunge. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ni usimamizi wa amani na utulivu kwenye vikao vya kamati. Mheshimiwa Spika, kanuni zilizopo hazijaweka utaratibu wa kudhibiti amani na utulivu kwenye vikao vya kamati za kudumu za Bunge. Hii ni changamoto kubwa katika kusimamia nidhamu na utulivu kwenye vikao. Inapendekezwa utaratibu wa kikanuni uwekwe ili kusimamia amani na utulivu kwenye kamati kwa kuweka makosa na adhabu kama zilivyo wakati wa vikao vya Bunge. Utaratibu unaopendekezwa kufuatwa ni uongozi wa kamati kuwasilisha jina la mbunge aliyefanya makosa hayo ili hatua zichukuliwe dhidi yake. Jambo lingine ni utaratibu wa kujadili na kuridhia mikataba ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 63A ya Katiba inalipa Bunge madaraka ya kujadili na kuridhia mikataba yote ya kimataifa inayohusu Jamhuri ya Muungano. Kanuni zetu hazijaweka utaratibu wa utekelezaji wa jukumu hili muhimu kama ilivyo katika utungaji wa sheria, upitishaji wa bajeti, uulizaji wa maswali kwa waziri na kadhalika. Inapendekezwa kuweka utaratibu wa kikanuni wa kuridhia mikataba ya kimataifa inayohitaji kuridhiwa na Bunge. Kanuni zifafanue namna ya kuwasilisha hoja ya kuridhia mkataba, mchakato wa mjadala kwenye kamati, Bunge na uwasilishaji na upitishaji wa azimio husika. Japokuwa suala hili halikuwepo kwenye kanuni, huo ndio utaratibu ambao tumekuwa tunautumia kwa muda wote katika kupitisha azimio la kuridhia mkataba. Jambo la tano, Mheshimiwa Spika, ni utaratibu wa kushughulikia mapendekezo ya mpango wa taifa wa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 94 inaweka utaratibu wa kushughulikia mapendekezo ya mpango wa muda mfupi pekee bila kueleza namna ambavyo Bunge litashughulikia mapendekezo ya mpango wa taifa wa muda mrefu kama inavyotakiwa kwa mujibu wa ibara ya 63 3C ya Katiba. Hii imekuwa ikileta changamoto ya kushughulikia mapendekezo ya mpango wa taifa wa muda mrefu. Hivyo inapendekeza kuboreshwa kanuni ya 94 kwa kuweka utaratibu wa kushughulikia mapendekezo ya mpango wa taifa wa muda mrefu ambao utajadiliwa mapema iwezekanavyo katika mkutano wowote wa Bunge mara baada ya mkutano wa kwanza wa Bunge. Jambo la sita ni maboresho mengine ya kimaudhui katika kanuni. Mheshimiwa Spika, mbali na maboresho hayo, kanuni inapendekeza maboresho mengine yafanyike katika maeneo yafuatayo. A, kuboresha utaratibu wa kushughulikia malalamiko dhidi ya uamuzi wa Spika kwa kuweka sharti la ukomo wa muda wa kuwasilisha malalamiko ya mbunge dhidi ya uamuzi wa Spika. Inapendekezwa mbunge awasilishe malalamiko yake ya maandishi kwa katibu wa Bunge ndani ya siku moja tangu uamuzi ulipotolewa. B, ni kuboresha utaratibu wa uchaguzi wa wenyeviti wa Bunge kwa kuondoa sharti la kutaka karatasi ya kura kuwa na majina 6 na badala yake kamati ya uongozi itakiwe kuwasilisha majina ya wagombea yasiyozidi 6. Sharti hilo limekuwa na changamoto ya utekelezaji hasa pale wanapojitokeza wagombea wachache kuliko idadi iliyotajwa na kanuni. Che, kuweka masharti ya mjumbe kukoma kuwa mjumbe katika vyombo vingine vya uwakilishi. Inapendekezwa kanuni itaje sababu zinazoweza kusababisha mjumbe kukoma uwakilishi wake, ikiwa ni pamoja na mjumbe kutiwa hatiani na kuadhibiwa na Bunge kwa kosa la utovu mkubwa wa nidhamu au utovu wa nidhamu uliokithiri.
D. Kuweka utaratibu wa bunge kutoa taarifa kwa Bunge la Afrika Mashariki inapotokea mjumbe wa bunge hilo kakosa sifa za kuendelea kuwa mjumbe. Inapendekezwa spika awe anatoa taarifa kwa spika wa Bunge la Afrika Mashariki pale ambapo mjumbe wa bunge hilo kutoka Tanzania atakosa sifa za kuendelea kuwa mjumbe kwa mujibu wa ibara ya 67 na 71 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E. Kuweka utaratibu wa kujaza nafasi ya mjumbe katika Bunge la Afrika Mashariki au chombo kingine cha uwakilishi. Kwa kuweka utaratibu wa kujaza nafasi ya mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki mara itakapokuwa wazi, utaratibu ambao haupo kwenye kanuni zetu kwa sasa. F. Kuboresha kwa kubadili jina la kambi rasmi ya upinzani bungeni. Inapendekezwa kambi ya wabunge ambao vyama vyao haviundi serikali ijulikane kama kambi rasmi ya walio wachache badala ya kambi ya upinzani bungeni, ili kuendana na utamaduni wa baadhi ya mabunge ya Jumuiya ya Madola kama vile Kenya. Hii itasaidia kuondoa dhana ya wabunge wa kambi hiyo kupinga kila kitu kinacholetwa na serikali badala ya kutoa mawazo mbadala na yenye tija kwa taifa. G. Kuboresha kiapo cha mbunge. Kwanza ni kuondoa neno utii kwenye kiapo cha ubunge na badala yake kuweka neno uaminifu ambalo lipo kwenye katiba na sheria ya viapo vya viongozi. Na pili ni kuweka utaratibu wa kuwezesha mbunge mteule wa rais na mbunge anayeshinda katika uchaguzi mdogo au kuteuliwa kuapishwa mara moja na kuanza kutekeleza majukumu yake ya kibunge bila kulazimika kusubiri mpaka bunge likutane ndipo aapishwe. Baada ya spika kumwapisha mbunge, atatoa taarifa bungeni kuhusu mbunge aliyeapishwa na kumtambulisha mbunge husika. H. Kuboresha utaratibu wa kuwasilisha jina la mbunge anayependekezwa na rais kushika nafasi ya waziri mkuu. Kwa kueleza namna taarifa ya rais inayotaja jina la mbunge anayependekezwa kuwa waziri mkuu itakavyomfikia spika, ambapo inapendekezwa taarifa hiyo iwasilishwe na mpambe wa rais au mtu mwingine atakayetumwa na rais kuingia ukumbini na kumkabidhi spika taarifa hiyo. I. Kuweka utaratibu wa maswali kwa mawaziri yanayohusu masuala mbalimbali yaliyojitokeza wakati huo katika jamii. Inapendekezwa kanuni ziruhusu bunge kutenga siku maalum ambayo mawaziri wataulizwa maswali na wabunge kuhusu masuala yaliyojitokeza kwa wakati huo. Utaratibu huu utasaidia kupunguza maombi ya miongozo ya wabunge kwenye masuala yaliyojitokeza mapema kwenye jamii. J. Kuboresha masharti kuhusu muda wa kusema bungeni. Kwa kupunguza muda wa kusema bungeni kutokana na changamoto ya ufinyu wa muda na ongezeko la idadi ya wabunge. Inapendekezwa muda wa kuchangia upunguzwe kutoka dakika 15 hadi dakika 10. Muda wa waziri kuhitimisha hoja upunguzwe kutoka dakika 60 hadi dakika 30. Na muda wa kuwasilisha maoni ya upinzani upunguzwe kutoka dakika 30 hadi dakika 15. Mapendekezo haya yanalenga kutoa fursa kwa wabunge wengi zaidi kuchangia hoja. K. Kuboresha masharti ya malipo ya mshahara na posho kwa mbunge aliye mahabusu na anayetumikia kifungo gerezani. Kwa kuweka masharti kwa mbunge aliye mahabusu kulipwa nusu mshahara na posho zinazoambatana na mshahara wake, na mbunge anayetumikia kifungo kuto kulipwa mshahara wala posho zinazoambatana na mshahara wake. Msingi wa mapendekezo haya ni mbunge kutofanya kazi ya mbunge kwa wakati huo anapotumikia adhabu. L. Kuboresha utaratibu wa kutangaza mswada kwenye gazeti la serikali. Kwa kuondoa sharti la kutangaza mswada wa sheria kwenye gazeti mara mbili na badala yake utangazwe mara moja. Sharti la awali limepitwa na wakati. M. Utaratibu wa kuunda kamati ya pamoja na kamati maalum. Kwa kuweka utaratibu wa kuunda kamati ya pamoja na kamati maalum, utaratibu wa utekelezaji wa majukumu ya kamati hizo na utaratibu wa kufanyia kazi taarifa za kamati hizo. Kamati hizo zitaundwa na kufanya kazi kwa maelekezo ya spika kama ilivyokuwa ikifanyika awali.
Na N, kuboresha utaratibu wa ukusanyaji na utoaji wa habari za Bunge kwa kueleza misingi ya ukusanyaji na utoaji wa habari za Bunge, matangazo ya moja kwa moja ya Bunge kurushwa na studio ya Bunge, masharti ya upigaji picha ndani ya ukumbi wa Bunge. Inapendekezwa chombo au mwandishi wa habari atakayekiuka masharti yaliyowekwa apewe onyo, kusimamishwa kuchukua na kutoa habari za Bunge au kufutiwa kibali cha kufika bungeni. Maboresho ya kimpangilio, kiuandishi na kisarufi. Mheshimiwa Spika, mbali na niliyoyaeleza, inapendekezwa yafanyike maboresho ya mpangilio, kiuandishi na kisarufi katika kanuni za Bunge ili kuondoa makosa madogo madogo ya kiuandishi na kwa ajili ya kurahisisha rejea na kuweka mtiririko mzuri wa maudhui. Kanuni zilizofanyiwa maboresho ya kiuandishi na kisarufi ni kama zinavyoonekana kwenye taarifa hii, pamoja na nyongeza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano na ya nane. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba sasa nichukue fursa hii kuwasilisha azimio la mabadiliko ya kanuni za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 155 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge ili Bunge lako tukufu lijadili na kupitisha azimio la kufanya mabadiliko ya kanuni yanayopendekezwa na Kamati ya Kudumu ya Kanuni za Bunge kwa kadri itakavyoona inafaa. Azimio la Bunge la kufanya mabadiliko ya kanuni za kudumu za Bunge. Kwa kuwa changamoto za mara kwa mara za matumizi ya kanuni za Bunge zimekuwa zikijitokeza pamoja na vitendo vya baadhi ya wabunge vya ukiukwaji wa kanuni, hivyo kuhitaji kuwekewa utaratibu wa kikanuni, na kwa kuwa Kamati ya Kanuni za Bunge ilikutana kujadili na kuandaa mapendekezo kwa lengo la kufanya marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, na kwa kuwa mabadiliko yanayopendekezwa yanalenga kuboresha uendeshaji wa shughuli za Bunge kwa kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa shughuli za Bunge, na kwa kuwa kanuni nyingi bado zina maudhui thabiti na yanayojitosheleza isipokuwa maeneo machache ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na kuboreshwa na machache mengine yanahitaji maboresho ya kiuandishi, na kwa kuwa mabadiliko yanayopendekezwa yataingizwa katika kanuni za kudumu za Bunge ili kuanza kutumika katika Bunge la 12, na kwa kuwa kanuni ya 155 fasili ya kwanza inatoa madaraka kwa Bunge kufanya mabadiliko ya kanuni za Bunge, na kwa kuwa kanuni ya 155 fasili ya kwanza inaitaka Kamati ya Kanuni za Bunge kuandaa na kuwasilisha bungeni mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni za Bunge, na kwa kuwa Kamati ya Kanuni imeandaa mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni, na kwa kuwa kanuni ya 155 fasili ya pili inataka mapendekezo hayo yawasilishwe bungeni kwa azimio na naibu spika, nimewasilisha mapendekezo ya mabadiliko hayo kwa niaba ya Kamati ya Kudumu ya Kanuni za Bunge. Kwa hiyo basi, kwa kuzingatia manufaa yatakayopatikana kutokana na mabadiliko yanayopendekezwa, Bunge linaazimia kwamba linakubali na kupitisha mapendekezo ya kufanya mabadiliko katika kanuni za kudumu za Bunge kama yalivyowasilishwa kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 155 fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hoja imetolewa na imeungwa mkono.